Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndoa, leo tuko kwenye kikao cha nyasia ya baba na mama, wazazi wawili kwa watoto wao wa kiume na wa kike, banati zao, wakati wa kuoa, wakati wa ndoa. Japokuwa nyasia na kuhusiana zatakikana wakati masaa 24 kwenye nyakati zetu kuwapa hao watoto wetu wa kiume na banati zetu kulingamana na hali ya mazingira na mitihani inaosononesha wazazi kwenye malezi yao. Lakini kwa kuwa tuko kwenye suala la ndoa, hakika katika sifa zilizodhihiri sana katika mujtamai wa Kiislamu na zitakiwazo kwa nguvu zidhihirishwe, atanasuha wal amra bil ma'ruf. Inna min abrazi sifati almu'minina fi almujtamai alislami atanasuh wal amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ni kuamrishana mema, kunasihiana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia ni katika alama ya umma huu ambao uthbitat laha alkhairiyya, umethibitishiwa ubora. Fi qawli llahi ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mumekuwa umma bora mulotolewa kwa watu. Ubora muliupata kwa jambo gani? Ta'muruna bil ma'rufi, munaamrishana mema, watanhauna 'anil munkari, na kukatazana maovu, watu'minuna billahi, na munamwamini Mwenyezi Mungu. 110 Suratu Al-Imran. Wajaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dina huwa nasihatu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifanya dini kupeana nasaha. Dini ni nasaha, uonapokosa toa nasaha kabisa. Kama jaa fi hadithi Tamimi Dari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu an-nasiha, dini kupeana nasaha. Qulna liman, tukasema kwa nani? Ya Rasulullah, lillahi, kwa ajili ya Mungu, walikitabihi, na kitabu chake, walirasulihi, na mtume wake, wali aimmatil muslimina, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na wote. Kila mmoja afaa kumpa nasaha mwenzake. Hakuna challenge zozote hapo za kuhusiana mambo ya nasaha, wala hakuna lolote la kuchangulizwa kwa yoyote kwenye jambo lolote isipokuwa nasaha, mpaka yatokee mengine yatatokea kinyume na hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hii ni hadithi aliyopokea Muslim. Faqad ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dina huwa an-nasihatu, Mtume amefanya dini kupeana nasaha. Wa hadha al-uslub, na usulubi huu ad-dinu an-nasiha min turuqi al-qasri, ay mad-dinu illa an-nasihatu, haikuwa dini isipokuwa kupeana nasaha. Ikiwa dini kupeana nasaha, mzazi mama na baba ni haki atoe nasaha kwa sababu ni wanadini, na mwenye kupewa nasaha na mwanadini afaa kubali nasaha. Sasa tutazame wasia wa baba kwa watoto wake wa kiume na watoto wa kike, ujue ya kwamba minal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wa wasiyatul abi li abnaihi wa banatihi minal amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Isitoshe, wa hiya sunnatul anbiya, ni katika sunna za manabii. Mwenyezi Mungu asema katika 132 Suratul Baqara, wa wassa biha Ibrahimu banihi, tukamuhusia kwa wasia kumuhusia Ibrahim, wasia wa Ibrahim awahusie watoto wake. Wa Yaqubu, pia tukampa wasia Yakubu hilo hilo la kutoa nyasia kwa watoto wake. Ya baniya, sikiliza akasemaje, e watoto wangu, Inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Mungu kawachagulia nyinyi dini na wapa wasia. Dini ni hii ya kushikwa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife musife isipokuwa kufeni hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Ni wasia wa manabii. Sasa tusikilize baba mmoja kwa jina la Abul Aswad atoa wasia kumpa binti yake inda zafafiha, wakati wa kumpeleka kwa mumewe. Amwambie, mimi nataka faida mbaba, na wewe unaosikiliza ni baba na kina mama mwanisikiliza, na wenye kuolewa na wenye kuolewa. Sikiliza wasia wa baba. Ya bunayatu, ewe kibinti changu, innal ummahati yuadibna albanati, hakika kina mama wanawaadibu, wanawachia adabu banati na kuwafundisha adabu. Maskini asema, wa inna ummaki matat, na hakika mamako amekufa. Wa anti saghiratun, na wewe ni mdogo. Fasaaqumu bihadhihi almuhimma, mwanangu nakwambia mimi nitasimama kwa umuhimu huu, kwa sababu ndiye niliyebaki. Ya bunayatu, e kibinti changu, iyaki wa kathrata alitabi, na kutahadharisha binti yangu na lawama nyingi. Usinilaumu sana mumewe, lawama zisiwe nyingi, lawama hazijengi, lawama huvunda. Fa innaha qati'a, hakika lawama ni yenye kukacha tu. Lawama lawama hatimaye kukachana, lawama lawama hatimaye kuchecha. Qati'atun lilwuddi, hukacha mapenzi. Utanlaumu mumeo siku zote, mapenzi atakachika. Mwanangu, binti yangu, wa iyaki walghira, na kutahadharisha wewe pia na wivu. Wivu pia hukosekani, lakini usiwe wivu hata wa nzi. Akichua kwenye kitwa cha mumeo, wataka kumpiga rungu, tamuua mumeo. Na iko mambo ya wivu ambao ni wivu mviti mviti kwa wengi katika wanaume na wengi kati ya wanawake. Kwa nini? Sikiza baba umwambia binti, wivu wingi na lawama nyingi, fa innaha miftahu talaqi, ndio funguo za talaka. Na shetani uko karibu hapo, taka watu wafarikane tu. Wa alaiki bizina, na kuamrisha jilazimishe na kujipamba. Wa azyanu zinati alquhlu, na pambo ambalo la pamba sana ni wanja. Wa alaiki bitibi, jilazimishe na manukato. Wa atyabu tibi almau, na manukato ambao ni mazuri sana ni maji. Maji ni huko kujisafisha kwa kuoga, kwani utajitia manukato tu bila kuoga, harufu wake itafanana na harufu gani? Yaani ukajitia manukato tu mapafu kwa kujibwagia maji. Ni baba atoa wasia kutupa sisi kina baba tuwape nyasia banati zetu. Na mama huyu ambaye ajulikana kama Umama bintul Harith, na yeye asema kumwambia binti yake lailatu zafafiha wa hiya mashhura. Ni nyingi sana, lakini nimetoa dalili kwa kila mmoja, baba mmoja na mama mmoja. Ei bunayatu, eki binti changu, innal wasiyata, hakika wasia, lau turikat liaqlin wa adabin, lau utaachwa wasia kwa sababu ya akili na adabu, au makramatin fi hasabin, au utukufu kwa nasaba, la turikat lidhalika min, ingeachwa wasia kwako kwa sababu mwana wa akili na adabu na mwana wa kuheshimiwa katika nasaba. Walakina alwasiyata tadhkiratun lilaqili, lakini wasia ni kumpa ukumbusho mwenye akili, ni kumkumbusha mwenye akili. Wa munabbihatun lilghafili, na kuntanabahisha aloghafilika. Sisi wanadamu, ukamilifu ni wa Mungu. Sasa binti yangu nakupa wasia huo, na nasia nyingi alizompa na baba ni hivyo. Isiwenkana hizi nyasia zetu, binti hutoka kwenda kwa mume wake, basi ikawa nyasia kutoka kwa mama na kwa marafiki ya kwamba kaa chonjo, usijifanye nzuka, usijifanye kimya, mume akavofanya atakavyo kufanya atakavyo. Nakwambia mume kile kikwetu sisi sema mume si ndue nchu, manake mume si ndugu ya mtu, aweza kukupiga teke wakati wowote akaenda kwa mwingine. Ndanini fali hizo mbovu za ukorofi? Atafaulu khairu min tashaumin, fali nzuri mbora kuliko fali mbovu.
We mapema alfajiri humpa fikra mbovu, mume si ndugu yetu, watakave ndugu yako hakukuoa wewe nawe ndugu ya ule ule alomuoa. Hizi nyasia sisi wachukitoa nakwambia, mfinye, mwambie ajue pachato mshahara wake ni ngapi, hufanya kazi kwapi, mwambie akununulie kivanda ujenge kama vajengavyo. Si vizuri jamani kufanya hivyo. Pana nyasia za dini za Kiislamu. Ikiwa tunataka majumba achengee, tuyachengezeni kwa mashirio tulioshiriwa na Mtume ya kuchengeza majumba ili asivundike. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.